Siku ya tarehe 5 ni siku kuu ya soka kwa wapenzi wengi wa soka nchini Tanzania, hasa mashabiki wa timu mbili, klabu ya Simba na klabu ya Yanga, kwa sababu kuna kwenda kuchezwa mchezo bora, mchezo wa kihistoria, mchezo ambao tutajua ni timu gani yenye kikosi kipana, ni timu gani yenye kikosi bora, kwa sababu ni mchezo wa dabi Simba na Yanga, ambapo mashabiki wa klabu ya Simba wao wanajinasibu ya kwamba hawajapoteza mchezo wa aina yote ile, kwa hivyo naingia kifua mbele, huku mashabiki wa Yanga wakisifia ubora wa kikosi chao. Haya bwana, tukiachana na siku hiyo tarehe 5, katika kikosi cha Simba yupo mchezaji mmoja ambaye inasemekana kwa taarifa za ndani atajumuishwa katika kikosi ambacho kitakuwepo katika mchezo wa Yanga. Hapa namzungumzia golikipa Aishi Manula. Katika michezo kadhaa za nyuma hakuweza kujumuishwa katika michezo hiyo, hivyo katika mchezo wa tarehe 5 Aishi Manula anaweza kujumuishwa katika kikosi ambacho kitakuwepo kwa vaa Yanga, aidha akiwa ameanzia sabu, aidha akiwa ameweza kuanza ndani, lakini kuna uwezekano mkubwa Aishi Salum Manula, golikipa namba 1 wa klabu ya Simba na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, kuweza kurejea langoni ama kuwepo katika mchezo huo. Je, mashabiki wa klabu ya Simba, ikiwa Aishi Manula ataweza kujumuisha katika kikosi ambacho kitawavaa Yanga, unahisi aanze moja kwa moja golini ama Alisalimu aanze alafu yeye atokee sabu? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, na kusihi tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uweze kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo huwekwa hapa hapa kila siku.